The outside of his boot is Haaland! 2-1 to City! Haaland scores against his former club. With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to
Yaani huu mradi ulipoanza kufikiriwa, yeye tayari alikuwa yuko. Siku hizi mnatumia lugha iko nini? Mwaka wa mbele, si mnasema na lugha yenu vijana. Wala halina mashaka atajenga. Sasa swala mtu akaniambia, mimi sasa unajua level yangu nianze kubishana au niseme mimi Yanga, mimi ndo najua. Kwani mimi ningeamua sasa hivi kwa Simba nani anazuia? Kwani mimi nalipwa na Yanga? Nakuuliza swali, kwani mimi Yanga wanalipa? Singeenda tu ningesema kama mimi Simba singeenda, kwa nani atazuia kwani Yanga? Halafu nani anatoa hizo hakimiliki za kwamba kwa hiyo ile kadi nilipewaje? Walikosea wale. La Salamanda. Ndio, sio uongo. La Salamanda. Hawaulize swali lingine. La Salamanda, na nilikuwa makamu mwenyekiti wa lile tawi. Na ndio maana nikapata haki ya kupiga kura kumchagua rais na wajumbe wa kamati ya utendaji 2022. Mimi licha kwamba nilikuwa MC kwenye mkutano mkuu uliomchagua Rais Hersi, nilipiga na kura kama makamu mwenyekiti katika wale wajumbe watano wa kila tawi nilikuwemo. Unasikia Sheikh? Hakuna mtu yoyote wa kunitoa mimi Yanga. Mimi Yanga najua kabla wote walikuwepo wanaosema sasa hivi. Wote kila mtu alikuwa kwao. Jana nimesema Nyampipi, ongezea na Nyantulinga. Wote. Sasa utanielekeza mimi Yanga, Yanga kwetu. Mimi Yanga sio kama niko pale kwa bahati mbaya unajua. Wengi wako pale kwa kufluke. Mimi Yanga siko kwa kufluke. Yaani Yanga ni nyumbani kwetu, nimecheza mule vidali. Kabisa huyo. Ya Ibovu, mimi nachezea Yanga. Ndio, ya Ibovu nachezea Yanga. Wao bado wako, kila mmoja yuko kwao. Hajui chochote kuhusu Yanga. Fred Felix Minziro, mtafuteni. Majeshi, mtafuteni. Abedi Mziba yupo. Juzi nimemuona na Yanga kule Ahli. Mtafuteni Charles Boniface Mkwasa. Hawa wakati wako kwenye peak, mimi ndio nakuwa. Ahmed Amasha yupo. Wengine wamefariki maskini. Kina Chama, kina nani? Hussein Idi nimeambiwa yupo. Joseph Fungo yupo. Kwanza niwataje watoto wale wote hawajui wale. Hamis Kinye yupo. Wale wakati mimi nakuwa, yani naanza kujua baya na zuri, ndio mastaa pale. Ngoja nimalize Sheikh. Jambo kubwa umeniuliza, usiwe na haraka. Wale kila mmoja ajua Masha chumba chake kie, Minziro chumba chake cha kwanza hapo. Kipanda tu kwenye ngazi ghorofa ya kwanza kushoto. Baadaye akahamia mtaa Muhoro. Jangwani na Muhoro, huyu mdogo wangu Bakari nyumba yao anaangaliana nao. Muhoro na huku Kongo huku Jangwani. Kakaa zaidi ya miaka 10, 15. Boniface kakaa mtaa Ndovu. Charles Boniface. Wachezaji wengi wa Yanga walikuwa Kariakoo zamani. Wananielekeza mimi Yanga. Ni mambo tu ya wengine, mambo ya kiriski basi. Ni pale kwetu. Yaani kwetu, sio kwetu kwa kudo, kwetu. Wazazi wangu wameitumikia ile klabu kwa uadilifu na uaminifu mkubwa. Na mimi nimeitumikia Yanga katika kipindi changu kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Sasa mtu akiniambia sio Yanga kwa sababu tu nimetoa maoni ambayo yeye amfurahishi, mimi kwanza sipendi kufurahisha watu. Mimi napenda kuwakera watu. Yaani kwanza hiyo ndio sifa yangu. Yaani eti kani niende kuwafurahisha watu wote, sipendi. Kwanza kwa nini niwafurahisha watu wote? Nitakuwa mnafiki. Unapotoa maoni, ndugu zangu wanahabari, lazima utegemee kupingwa. Kwa hiyo mimi siwezi kuwazuia kusema mimi sio Yanga. Waache waseme. Lakini nani atakayemvika paka si kengele akuja kuniambia bwana, yani mfano level ya juu. Hawa wengine hawa wadogo wadogo acheni waseme tu, wanapayuka payuka. Ni Yanga kuliko wao, sio Yanga kuliko wao. Ni mambo tu ya kiriski katokea tokea. Wenzangu wakaniambia bwana njoo huko safari ni riski, kija leo nakataa. Mi lofa. Kataa, wa kuja bwana niko tena wakati ule viongozi Yanga mambo ya kiriski niacheni. Mi Yanga nimecheza jana, nimeisema Yanga marehemu Tarzan Kesi alianzisha, kulikuwa na Yanga kubwa ile.
Hao kina mliowataja hapo kina Minziro. Alafu kuna Yanga B. Yanga B wamecheza yule Kampira yule. Kiongozi muulizeni yule Hamed Kampira alikuwa captain wa Yanga B. Yupo mtoto wa mzee Mzimba. Muulizeni Yanga B. Alafu kuna Yanga Kidis kaka zetu. Alafu kuna Kidis haikuwa itu Kids. Inaitwa kwa hivyo Kidis ndio raha yake, sio Kids. Yanga Kidis chini ya Marehemu Tarzan. Alafu kuna Yanga Digidigi au chini ya miaka 10. Mie ndio kapteni. Ndio kapteni mimi. Hawa wananielekeza mie Yanga. Kuna mtu sio katoka juzi Rombo, katoka si Nyantilimba ananielekeza mie Yanga kweli? Haki hiyo jamani. Mimi nimecheza Yanga digi digi 80s na zima pale kati. Tuna ratiba iko vipi? Tunaanza sisi saa 8 mpaka saa 9. Saa 8 mpaka nadhani 9 kasoro, tulikuwa tunapewa kama dakika 45 tu. Mchana jua kali, jua kali. Mama yangu ape bwana Haji mdogo wa mtoto wangu hataki kucheza kwenye jua. Tarzan anasema ataliweza huyo. Marehemu Tarzan. Tarzan alikuwa rafiki mkubwa sana wa marehemu wa Fred Felix Minziro, marehemu. Kundi lao watu watatu. Fred Felix Minziro, Alan Shomari na Tarzan Kesi walikuwa kundi la watu watatu. Kocha wetu Tarzan. Tunaanza sisi, wanakuja Yanga Kids, wanakuja Yanga B saa 10 wanashuka kina General Mkambi. Pale wanashuka wale. Mkambi anakuja anafunga viatu. Kinye goalkeeper, bwana nielekeza mie. Kinye anafanya mazoezi ana train. Mpaka 12 analoa jasho goalkeeper, lakini analoa pale golini kazi anayoifanya. Kuja mtu anakapata riski na nielekeza mie Yanga, anapata haki ya kuniambia mie sio Yanga. Kwa hiyo Yanga yake. Baba yangu kafunga kila aina ya magoli pale, alipiga chenga uwanja mzima, anarudia anafunga. Kitwana Manara akaanza kwa goalkeeper, Kasim Manara akaanzia pale. Leo nani anielekeza mie Yanga? Okay, kwa mfano mimi sio Yanga. Kwa hiyo lililosema la uongo. Sawa, mie sio Yanga, mie Coast. Sawa, nilolisema la uongo. Apingeni hoja. Mimi nitegemea watu watakuja na hoja, hii uongo hii. Unanipinga kwa sababu mimi sio Yanga. Ah, we Yanga. We Yanga. Ya baba yako ile. Swali lingine. Naam. Ngoja sasa tuende kwa wengine, eh? Naam, naam. Mbona muulizi maswali yanayohusiana na Qurani hata jiji ama washinda mwenzenu? Mtakuja wapi? Aha.
Ulifanya interview juzi na Clouds ukasema viongozi wa Young Africans waache kujifanya miungu watu, wasikilize ushauri. Watu wakajiuliza Haji Injinia ni rafiki yake, ni mdogo wake, Salim ni rafiki yake, ni mshikaji wake pia. Kauli hii imezua gumzo kwamba watu wanaamini.
Kwanza nadhani mmechukua kile kipande tu. Anzeni ile mwanzo eta. Nimezungumzia wote na sio viongozi wa mpira tu, hata wa siasa, na nikasema na mimi kwa sababu ni sehemu ya viongozi, tusijione miungu watu. Challenge yetu kubwa yetu sisi, baadhi ya viongozi wetu sisi, tunadhani, narudia, kuwa kiongozi wewe ni alfa na omega. Tunadhani kwamba sisi ni malaika, tunadhani kwamba hatukosei. Sikusema, sikuwa specific kwamba fulani na fulani, wote viongozi wa club zote, viongozi wa TFF. Kwani mimi silifungiwa na viongozi wa TFF? Walinifungia Yanga? Ni basi tu, ni kwa sababu hawataki kukosolewa, hawataki kuambiwa. Ni dhana. Hata viongozi wa kisiasa, Mama Samia kila siku anaimba huo wimbo kwamba kuwa kiongozi hakukufanyi wewe kujua kila kitu. Hapa miongoni mwenu kunaweza kuwa na mtu ana maarifa makubwa kuwa diwani wa Kariakoo kuliko mimi. Ndio. Kwa hiyo unapopata mawazo ambayo huyapendi lazima uyachukue. Kwa hiyo sio kwamba na mimi uzuri wake sisemi kwa sababu ya kichochote. Yaani sina ninachohitaji, yani sihitaji mimi. Unajua mimi sihitaji tiketi ya bure ya kwenda Lindi kuangalia mechi wala kwenda Cairo kuangalia mechi. Mimi nikitaka kusafiri nakata mwenyewe, nachukua mwewe, natua. Ndio, kwa hiyo mimi sina njaa yani ya kusema kwamba huyu bwana anahitaji mambo ya kiriski, sihitaji riski ya mtu. Alhamdulillah, napambana, nalima kweli kweli. Kwa hiyo riski ninayoipata kidogo, raha zangu, na mechi kesho kutwa naondoka, tena nitaondoka na ndege ya kukodi, Mkenge nitamchukua.
Nitakwenda kuangalia mechi ya Yanga na Simba nikiwa na jezi yangu ya Yanga, nione kuna mwananchi yote atakayenizuia. Nakwenda Amani Stadium. Na swali msikiti wa Amani, nikitoka hapo naingia kwenye mechi, navua kanzu yangu navaa, au nimuone kama kuna, na nitakuwa nimekaa kule kwenye ushabiki. Mimi sikaagi huku VIP. Mnajuaga mimi nakaaga oya oya. VIP B hapo kwa Mkapa. Kwa hiyo ni mawazo, lazima tukubaliane. Kama vile wao walivyotoa mawazo, mimi nimekubali. Ndio maana nimeuza kama sio Yanga nitafutieni timu, nipelekeni basi.
Lakini Haji, wanahisi kama unawatoa kwenye reli Young Africans kuelekea kwenye mechi.
Ujinga huo, ujinga huo. Mimi kwanza ile interview haikuwa kwa ajili ya, ilikuwa ya muda mrefu sana. Wamekata tu vipande, wameanza kuvikata sasa hivi. Ni ujinga huo. Mimi naweza nikatoa kwenye reli kwa. Kwanza Yanga wanashinda, Yanga tolewe kwenye reli kwa ajili ya mechi. Yaani kweli serious kabisa Yanga itoke kwenye, yani Jobu yule atoke kwenye reli kwa sababu Haji kasema hivi? Au kocha? Wewe unaamini? Yaani Pacome aseme bwana mimi nimetoka kwenye reli kwa sababu ile Haji ujue haiwezekani, huyo sio Pacome.
Kama afisa habari ndio amezungumza.
Sasa mimi sikae hapo kumzungumzia mtu Sheikh. Mimi sikae hapo kumzungumzia mtu. Ninazungumzia hivi. Ni kweli unaamini Diarra atoke kwenye mreli kwa sababu Haji kasema hiki? Kweli unaamini? Ni watu wanatengeneza hizo story kunigombanisha na watu. Na ukisoma comments over 95% ya wanayanga wanajua ninachokisema ni sahihi. Mimi nitegemea kwamba viongozi wachukue yale mazuri niliyosema, wakachakate, wafanyie kazi. Kwanza kutokeza kutaka kutishiana misuli na watu, haiwezekani. Kwani ndio utazuia niseme? Wewe ushaniambia mimi sio Yanga. Nikikaa pembeni kwa mfano hapa mimi sio Yanga, wewe usiniite mimi sio Yanga. Nikisema utazuia au unaweza kuja kunipiga?
So with the outside of his boot is Haaland! 2-1 to City. Haaland scores against his former club. With the outside of his boot is Haaland!